Popote unaponitazama, Mungu akubariki sana. Naitwa Tabibu Lois, nikukaribishe tena katika familia yetu hii. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, asante sana, nakukaribishe sana. Naitwa Tabibu Lois. Leo tuseme jana nilipigiwa simu na baba mmoja. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Huyu baba yuko Geita. Aliniambia kwamba alikutana na msichana mmoja, akamsomesha sekondari, akamsomesha chuo. Baada ya msichana kufaulu vizuri, basi kilichofuatia yule msichana alipata kazi nzuri sana na akamdharau sana huyu baba. Akawa hamsikilizi. Baba wa watu ametumia ng'ombe zake kumsomesha, ametumia mali nyingi kumsomesha chuo, kumlipia ada, kulipa kila kitu, kumlipia nyumba ya kuishi, mpaka kuhonga kupata kazi. Lakini baada ya muda yule binti alimuona yule baba kama sio msomi na akamchukia sana. Yaani wanaishi nyumba moja ni kama paka na panya. Kila mtu analala kitanda chake, hakuna mtu anamheshimu mwenzake, hakuna kusalimiana, yaani mtu kila, yani hivi ni ugomvi. Lakini ukiangalia ni kwamba huyu binti alikuja kumzidi elimu huyu baba. Sasa ninapokea simu nyingi sana za aina hii. Mtu anakuambia ndoa yangu imevunjika, mke wangu ameniacha, mume wangu ameniacha, yaani vurugu nyingi za aina hii. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kurudisha upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza, mara nyingi unapoanza upendo na mwanamume au mwanamke, huwa kuna upendo fulani wenye nguvu sana. Kila mtu anataka kumpigia simu mwenzake, kila mtu anataka kumuona mwenzake. Yaani mtu hawezi kumaliza zaidi ya siku mbili bila kuonana na mwenzake. Sasa utawezaje kurudisha huu upendo wa kwanza? Utawezaje kurudisha? Utatakiwa na kitu kifuatacho. Utatakiwa uwe na asali. Hapa ipo kidogo, lakini asali kidogo sana inayotakiwa. Utatakiwa uwe na chumvi ya mawe. Hapa tunarudisha upendo. Kazi ya chumvi ya mawe ni kuondoa nguvu zozote mbaya, iwe nyumbani kwako, iwe kwenye ndoa yako, iwe kwenye maisha yako, uchumba wako, mke na mume, upendo ulioisha. Ndio kazi ya chumvi ya mawe. Hata wale ambao waga wanalipia hela ya ushauri, mara nyingi kama ndoa imevurugiwa, ni kitu cha kwanza nakwambia kuogea chumvi ya mawe, kudekia ndani chumvi ya mawe, na huwa naelezea vitu vingi sana. Pili, utatakiwa uwe na ndimu. Ndimu. Hakikisha ndimu, lime. Kuna limao na ndimu. Hapa nazungumzia ndimu ya tunda. Kazi ya ndimu ni kuharibu uchawi wowote aliyofanywa mpenzi wako akuchukie. Ndio kazi ya ndimu kubwa, kuharibu. Utaichukua ndimu hii, utaipiga piga na kitu kwa nguvu ili kusudi ilainike. Tunachotakiwa ni maji ya ndani. Halafu utachukua jina la mpenzi aliyekuchukia, andika kwenye karatasi nyeupe. Hii ni plain paper, karatasi nyeupe isiyokuwa na mistari. Andika jina la mpenzi. Kwa mfano hapa nimeandika Thomas Sayuni Mugabo. Utaandika nipende tena, nifurahie tena kama zamani, nikumbuke. Kama una mwanamke mwingine huko, mwanamume mwingine huko, achana naye, rudi tena kwangu, mimi mpenzi wako Lois. Hapa nimeandika tu kwa mfano. Halafu ukishachukua hii karatasi umeshaiandika, utachukua asali. Kazi ya asali ni utamu, ni kuleta utamu katika maisha yetu. Huwa natoa mfano, Mwenyezi Mungu alivyowatoa Israeli Misri, aliwaambia ninawapeleka kwenye nchi yenye maziwa na asali. Kwa utachukua asali katika vitabu vyote vitakatifu, utaweka asali juu ya hii karatasi, halafu utaanza kusugua haya majina. Utaanza kusugua kama unavyoona katika video hii. Utaanza kumuita mpenzi wangu au mme wangu au mchumba wangu. Hata kama unaishi nyumba moja muelewani, hata kama mlishaachana kabisa, ndoa imekufa, asali ina uwezo wa kurudisha upendo na utamu kama wa mwanzo. Huku unasugua namna hii, huku unanuia, una manifest, nataka tena mme wangu fulani urudi kwangu tena, unipende tena kama zamani, mapenzi yetu yakawe matamu kama hii asali. Utasali kwa muda wa dakika 10 huku unasugua hii karatasi. Baadaye utachukua chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe sio ile ya mezani, ile ya juu kutoka kiwandani. Nazungumzia ile chumvi ya asili kabisa. Utasambaza katika hii karatasi. Utasambaza katika hii karatasi namna hii, halafu utaikunja kuelekea kwako. Utasema kwa nguvu za ulimwengu, Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kuanzia leo wewe Thomas Sayuni Mugabo unikumbuke tena mimi mpenzi wako, mke wako, mchumba wako Royce. Unataja jina lako wewe, usitaje la kwangu, unataja jina lako. Utaikunja hii karatasi vizuri, halafu utachukua limao au ndimu hii, tutakuwa tayari tumeshaikata. Ikate lakini usiitenganishe. Hapa kumbuka tuliigonga mwanzoni ili lainike, tunachotaka ni maji ndani. Unaona? Halafu utaweka hii karatasi katikati ya hii ndimu hii namna hii, halafu utakandamiza kwa nguvu sana mpaka uhakikishe ile juisi ya limao inakuwa unaiona namna hii, unaiona. Utasema kwa nguvu ya limao, ninatoa uchawi wowote uliofanyiwa kunichukia, kwa nguvu ya asali ukapate kunipenda tena kwa upendo huu mtamu kama asali. Kwa nguvu ya chumvi ninaamrisha kila kizuizi kitakachozuia usije kwangu, kila roho zitakazozuia usije kwangu ziondoke kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za ulimwengu. Utaacha namna hii katika limao. Unaweza ukachukua rubber band. Nilikuwa nimechukua rubber band, sio nimetupa wapi? Kumradhi kidogo, ngoja nikuonyeshe. Utachukua rubber band hii, utafunga namna hii. Utafunga hii ndimu pamoja na karatasi na vitu vyote tulivyochanganya kwa muda wa siku 7. Ukikosa rubber band basi unaweza ukaacha hivi, lakini ukiacha hivi hivi inaweza ikatoka. Kinachotakiwa ni igandamizane, na unahakikisha unaikandamiza vizuri. Uji huu, maji ya limao yatiririke ndani ya karatasi ya roanisha. Utaacha kwa muda wa siku 7 hii karatasi. Siku ya 8 chukua hii karatasi, chimba shimo, ifukie. Ardhi huwa inasikia. Baada ya hapo, subiria nguvu za universe, subiria Mwenyezi Mungu atamrudisha huyu mtu. Mara nyingi huwa inachukua siku 7 mpaka 40. Huyu anakuwa amesharudi. Usicheze na universe. Ninapokea shuhuda zingine za kutisha sana, yaani hizo ninazoonyesha hapo ni chache sana. Nguvu za ulimwengu ni kubwa sana, nguvu za Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Na ili Mwenyezi Mungu na ulimwengu ukupatie unachotaka, lazima uamini, uwe na imani kubwa sana, halafu uwe na vitendo kama hivi. Baada ya hapa usianze tena kufikiria, sio itakuwa awe endelea na maisha yako. Universe itamleta huyu mtu na atakupenda kama mwanzo. Lakini kama unaishi naye lakini anakusumbua sumbua, unamwona kama anataka kuondoka hivi, tafadhali nipigie, nitakutumia dawa ya kumtuliza. Wakati mwingine ni nafsi yake inaingiwa tu na roho chafu inamuingia akuchukie bila sababu yoyote. Kwa hii ndio nguvu ya kutumia tunda la ndimu kwa ajili ya kumrudisha mpenzi wako aliyekuacha. Na naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, lakini pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi kwa wanawake na wanaume kwa muda wa wiki 4. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari, inashuka inakaa normal ndani ya mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota ndani ya macho. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya meno. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu au asthma, mafua sugu, kikohozi sugu, tonsils pamoja na kirimi cha kooni. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo. Una changamoto ya mifupa, mifupa inasagika, ukichumbaa inalia kama kitu, kama kuni inavunjika kaka kaka kaka. Basi utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 2 mpaka 3. Maumivu makali ya mgongo, yani mgongo unauma kiasi kwamba hata huwezi kuinama. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na kansa hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Unaona biashara yako haina wateja, watu hawachangamki, lakini kwa jirani yako anauza. Wakati mwingine ni nyota yako inakuwa imefunga wewe, yani unakuwa huna mvuto kwa kila mtu, kwa wateja, kwa nini. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua sumbua kama nilivyoelezea hapo. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume kwa wanaume ambao wamefanya masturbation, dozi ni wiki 6, na wakati mwingine nguvu za kiume zinapungua kwa sababu ya magonjwa kama pressure, kisukari na magonjwa sugu mbalimbali, na unatumia dozi yetu utapona kabisa. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Ninatuma kokote duniani, iwe Tanzania natuma mikoa yote, iwe nje ya nchi, nchi zote East Africa, nchi zote yani Natuma hata kwa DHL, iwe Ulaya, nchi za Ulaya, iwe nchi za Uarabuni. Asante kwa kunitazama, ni karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.